Maji endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Jijini Dodoma tunafahamishwa kwamba watumishi wa umma ambao hawaendani na kasi ya utekelezaji wa maelekezo yanayotolewa na serikali ya Tanzania wametakiwa kufanya hivyo ili kuwahudumia wananchi katika sekta mbalimbali kwenye ofisi za umma. Kumekuwepo na malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi kuwa baadhi ya watumishi wa umma wamekuwa sio waaminifu katika utendaji kazi wao, huku idara ya ardhi nchini Tanzania ikinyooshewa kidole kwa urasimu uliokithiri, ikiwa ni pamoja na kugushi nyaraka kutoka kwa baadhi ya watendaji wake. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene, katika ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma yanayofanyika kwenye viwanja vya Chinangali Park jijini Dodoma.
Ndugu viongozi na watumishi wa umma, nitumie fursa hii pia kutoa tahadhari kwa watumishi ambao hawaendani na kasi ya utekelezaji wa maelekezo yanayotolewa na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo mengi, sote tunasikia, lakini pia tunapata mrejesho kwa kuona maoni ya wananchi pale tunaposikia malalamiko mbalimbali katika huduma zetu. Tujikite, kila mmoja ahakikishe katika eneo lake hatusikii kelele. Ziko sekta zinazopigiwa kelele sana, ikiwemo sekta ya ardhi ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza, na nimpongeze sana waziri wa ardhi na timu yake, wanaendelea kufanya vizuri, lakini wao peke yao hawawezi wakamaliza tatizo lile. Serikali ni moja, nadhani na sisi wengine tunayo majukumu ya kufanya katika kuboresha eneo hili.
Aidha, Waziri Simbachawene amesema kuwa kinachokosekana katika sekta ya ardhi hadi kupelekea migogoro mingi nchini Tanzania ni ukiukaji wa sheria, ikiwemo kugushi nyaraka na baadhi ya watumishi wa sekta mbalimbali kutokutimiza wajibu wao. Siku ya utumishi wa umma ni siku maalum ya watumishi wa umma ambayo husherehekewa Juni 23 kila mwaka na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kwa lengo la kutambua mchango wa watumishi wa umma katika maendeleo ya nchi zao na bara la Afrika kwa ujumla, huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa kuwezesha utumishi wa umma unaojikita katika kujenga umma wa Afrika karne ya 21 iliyojumuishi na inayostawi ni safari ya mafunzo na mabadiliko ya kiteknolojia. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.